Swala la ukosefu wa ajira kwa vijana waliohitimu katika vyuo vikuu na vya kiufundi likiendelea kuongezeka.
Mchanga in the count of 3, 2, 1.
Rais William Ruto amesema kuwa serikali imewekeza mikakati imara itakayowarahisishia vijana kupata kazi humu nchini na pia nchi za ng'ambo, akiweka bayana kuwa serikali hupata dola bilioni 4 ikipania kuongeza kipato hiki hadi dola bilioni 10 kila mwaka.
Tumekubaliana ya kwamba tutaongeza wale vijana tunawasomesha kwa maTVET, wale tunawasomesha kwa mauniversity, wale watapata kazi Kenya wafanye kazi, wale hawatapata kazi Kenya pia tumepanga vile watapata kazi katika nchi zingine duniani, kwa sababu Wakenya wanajulikana kama wafanyikazi hodari sana, and we must take advantage of our human capital to export our labor so that we can use it to grow our economy. Intention yetu ni kwamba kwa sasa tunapata dola bilioni 4. Mimi nataka iongezeke kutoka dola bilioni 4 mpaka dola bilioni 10 kila mwaka ambayo tunapata kutoka wafanyikazi wa Kenya wanaofanya kazi katika nchi za nje.
Zaidi ya vijana 120,000 wamefaidika pakubwa kupitia kazi za mitandao humu nchini, serikali ikiwekeza mikakati kabambe itakayozidisha vijana hawa hadi kufikia nusu milioni kabla ya mwaka huu kukamilika rasmi.
We are also working on making sure that the digital jobs ecosystem creates jobs for our countrymen and women, our young people. That is why in that plan, we already have 120,000 young people monetizing their talent on the digital space. And we want to grow that to half a million young people by the end of this year.
Rais William Ruto ameweka wazi kuwa lazima ujenzi wa nyumba za bei nafuu uendelee kama kawaida, akisema kamwe hatokubali miradi hiyo kusimama kwani itawakosesha vijana ajira. Katika kaunti ya Meru akipania kujenga nyumba 10,000 itakayowafaidi vijana 20,000.
Unajua hii Kenya kuna watu wako na kiburi sana na madharau, ati wanasema ati ya kwamba hawa vijana ambao tumewazaa, tumewasomesha, wako na certificate, wako na diploma, ati waendelee kurandaranda huko madukani, waendelee kurandaranda huko mitaani kwa sababu hawana kazi. Hapa Meru mimi nataka tujenge nyumba katika awamu ya kwanza, nyumba 10,000, na mimi nahitaji vijana 20,000. Nyinyi vijana wa Meru muko tayari? Nahitaji vijana 20,000 wa kufanya kazi hiyo.
Aidha, shutuma dhidi ya mahakama humu nchini zimeendelea kuonekana, mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah akimrai Rais William Ruto kutoruhusu mahakama isimamishe miradi ya serikali itakayowafaidi vijana.
What we are witnessing today is judicial overreach. They have overreached their mandate. They are now sabotaging the work of the executive, sabotaging the work of the legislature, and above all, sabotaging the jobs created for the millions of youth in our country. Your Excellency, I want to plead with you. Don't allow your government to be sabotaged or to be undermined by cartels and masters of state capture, either through the judiciary or even in the legislature. Kaa ngumu rais, awakalie ama asiwakalie? Hata hawa majaji awakalie ngumu.